Ni Talk to Diaspora. Mimi naitwa Selina na hapa ni Selie Network. Lengo kubwa la Talk to Diaspora ni tunazungumza kama ninavyosema siku zote na watu mbalimbali ambao wao wanaishi nje ya nchi zao ambazo ndio uhalisia ama utaifa wao. Wamehama kwa sababu mbalimbali, maisha, biashara, masomo na kadhalika, lakini kubwa humo ndani ni kushare uzoefu wa maisha nje ya nyumbani ukoje, nini wanaona fursa. Naamini kabisa vijana hasa wa Afrika wana stori nyingi sana kuhusiana na nchi za ughaibuni. Kwa hiyo leo nimepata bahati ya kupata kaka kijana wa Kitanzania ambaye yeye anaishi nchini Ufaransa. Nataka tupitishe kwenye safari ya maisha yake mpaka kufika Ufaransa, na naamini kabisa unaitutegea sikio na kututazama utajifunza. Remmy Tone, mambo vipi?
Safi, kwema.
Ehe, kwema kabisa. Kwanza kuna watu wanaangalia huyu Remmy Tone ndo yule alikuwa anaimba ama Remmy Tone huyu ni wa wapi? Hebu kwa wasiokufahamu, mimi nimekutaja hapo kama Remmy Tone kwa jina lako la kazi ambalo unalitambua wewe, jina kamili ni nani na kwa nini Remmy Tone? Alafu tuzungumzie sasa maisha ya huko ambako unaishi kwa sasa.
Aha, mi kwa majina naitwa Remigius Sostenes Constantine.
Mhm.
Ni mwanamuziki wa muziki wa tunaweza tukasema kwa Tanzania tunasema muziki wa asili, lakini kwa mimi ninavyofanya nafanya muziki ambao nachukua ngoma za Tanzania natooza na vyombo vya kisasa nachanganya, nachanganya alafu kisha naibua mziki wangu ambao tunaweza tukasema mziki wa fusion.
Mhm. Mhm.
Naimba kwa Kiswahili lakini pia nachanganya kwa nyimbo za makabila, kwa sababu mi background yangu nimecheza ngoma takriban miaka kama 10. Toka niko shule ya msingi nacheza ngoma. Kwa hiyo najua ni ngoma za makabila mengi sana, na ukizingatia hata Tanzania hapo mimi nishafanya event nyingi hata za kiserikali za masuala ya kuburudisha, masuala ya ngoma. Kwa hiyo najua makabila mengi ngoma zao eh.
Mhm.
Lakini pia huku napenda kutumia sana sana Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo inanifanya mimi kuwapata kiurahisi na kuwaelewesha utamaduni wetu kiurahisi. Yes, so ni hivyo nafanya huku mziki Ufaransa. Huu sasa ni mwaka wa tatu niko huku, lakini before nilikuwa nafanyia mziki Tanzania na bendi inaitwa Kokodo African Music.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Jina Remmy Tone ni jina ambalo la kimuziki, sio jina watu wengi wanakuwa wakisikia Remmy Tone wanafikiri labda Remmy Tone ni Tony ni baba.
Jina lako. Tony ni baba.
Yeah, lakini Tony ile ilipatikana kwa sababu nilikuwa naimbaga kipindi kile niko Kokodo naimba sauti ya zege.
Mhm.
Kwa hiyo kuna sauti fulani hivi ilikuwa nayo ya tofauti, ndio watu wakasema ah, hiyo toni hiyo siipoteze, basi ndio nikajiita Remmy Tone kiivo.
Ah, okay. Remi, nimekutambulisha Mtanzania, bado unashikilia Utanzania ama unaimba Kiswahili lakini umechukua uraia wa Ufaransa?
Mimi ni Mtanzania na ninajivunia.
Mhm.
Hata juzi nilikuwa ubalozi wa Tanzania pale Paris.
Mm,
Nasherehekea sherehe zote za Kitanzania. Siwezi kuukana uraia wangu kwa sababu ndio asili yangu, na wanasema mkataa kwao mtumwa.
mm, mhm.
Sijafikia bado maamuzi ya kubadilisha uraia wangu. Mimi ni Mtanzania na nitaendelea kuwa Mtanzania.
Ni muziki ndio umekupeleka Ufaransa ama uliingia tu na shughuli zako zingine lakini ukaamua kuendeleza kipaji chako cha muziki?
Mimi Ufaransa nimeingia kwa ajili ya masuala ya kifamilia.
Mhm.
Nimeingia kwa masuala ya kifamilia kwa sababu mke wangu mimi ni Mfaransa. Na alikuwa tunaishi wote Tanzania. Kwa hiyo baada ya kukaa muda fulani tukaamua tubadilishe maisha tuje huku upande kwa yeye alipozaliwa kwa ajili ya kuweza kuangalia masuala ya maisha na kama unavyojua kuweza kuangalia opportunity zingine na kufungua macho ndio leta hapa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Ufaransa kwa ajili ya kifamilia, lakini kama unavyojua kazi familia huwezi kukaa nyumbani, lazima uende uanze kufanya kazi. Basi ndio hivyo tunafanya kazi ambazo tulikuwa tunafanya Tanzania.
Okay. Hebu Remmy niambie, utofauti wa wewe kufanya muziki wa asili Tanzania na kufanya muziki wa asili barani Ulaya na hasa nchi ambayo unaishi Ufaransa ukoje? Unaonaje, ni nafuu huko, kuna afadhali ama unaona bora ilivyokuwa Tanzania?
Unafuu upo kwa sababu tunafanya mziki ambao ni mziki wa Kitanzania, na kama unavyojua Tanzania kuna miziki, kuna wanamziki wa aina nyingi na kuna watu wanapenda miziki aina tofauti, lakini muziki wa Kitanzania ni muziki ambao kwa nyumbani unaonekana kama uko chini kidogo, si kusema au thamani, una thamani lakini mpaka itokee wageni wamekuja sijui nini, lakini kwa huku nilipo mziki una power kwa sababu watu huku wana miziki yao na wao, kwa hiyo wanaposikia kitu kipya wanapenda na wanakualika.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Kwa hiyo mialiko ni mingi ya kwenda hapa na pale, ya kuzunguka kwa hapa Ufaransa na Europe kwa ujumla. Hivyo kwa hiyo ni opportunity ni kubwa ukifanya muziki wa asili kwa huku, kwa sababu ni kitu ambacho wanahitaji kukisikia, na kama unavyojua ni muziki ambao una hisia.
Mm. Yeah.
Kwa mfano mimi na kipindi cha summer chote na sifanyi kazi za kawaida, nafanya kazi za muziki, lakini kipindi cha baridi naingia mikataba mifupi, nafanya kazi za kawaida tu mahotelini, wapi.
Mm.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Sasa nataka tuzungumzie maisha kwa ujumla huko Ufaransa ukifananisha na Tanzania. Wewe kama kijana ambaye tayari una mwaka wa tatu toka umeingia, unayaonaje ukizingatia vijana wengi hasa wa umri kama wako ulioacha Tanzania ama ambao wako nchi zingine huko Afrika Mashariki na Kati, wana mtazamo juu ya nchi za Ulaya, ule mtazamo wa vijana kuwa maisha ni nafuu, maisha mazuri, utapata wazungu wenye pesa na kadhalika, na wewe pia umeoa mzungu, ni sawa? Ni hivyo ndivyo ilivyo?
Maisha ya Ulaya si kama movie wanavyoziona watu.
Mm,
Au watu wanahitaji kwanza kutofautisha movie na maisha real ya Ulaya, kwa sababu Ulaya ni kwamba ukikimbia bakola unakutana na kirungu, huku ni kirungu.
mhm. Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba ule ugumu wanaofikiria nyumbani upo huku ni mara mia yake, ni mara mia yake, kwa sababu huku hakuna masuala ya ujirani, hakuna masuala ya undugu.
Aha. Mm, mhm.
Kwa hiyo ukiwa nacho unacho, ukiwa una una, na ukiwa unajimudu unajimudu kwa saizi ya kati.
Ukiwa haujimudu
Kwa hiyo shughuli imeisha, yani kwamba huku si hatari mababa yako na ndugu zako wanaendesha mavieti na wewe uko barabarani unaomba hela ya kula, ni kitu cha kawaida, kwa sababu huku si kama Tanzania kwamba nimepungukiwa naweza nikasema niende sijui kwa baba mkubwa niishi nao hivyo.
maisha. Mm,
Huku hamna maisha hayo. Kwa hiyo naweza nikasema maisha ya huku ni magumu, lakini ni mepesi kama unajituma.
mm,
Kama unajituma huku maisha ni mepesi sana na kuna exposure nyingi.
mm.
Uzuri wa huku kazi zipo, yani ni wewe jinsi ulivyo. Kama ni mtu wa kuona kwenye movie, unataka ukifika huku uishi kwenye movie, basi huku maisha utayakimbia.
Aha, kwa hiyo vijana watambue kwamba fursa zipo na hasa ukiingia kihalali na usipokuwa mvivu unaweza kufanikiwa.
Yes, yes. Fursa zipo, yani kwanza kwa mfano kama hapa nchini Ufaransa tunapoishi, yani ukifika tu kuna system.
Unaishi mji gani?
Mimi niko Nantes, kama ushawahi kusikia hii timu ya mpira Nantes, ndo mimi niko huku ambapo ni kama masaa 4 kwa treni ya umeme kufika pale Paris.
Mm, okay. Okay.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo huku kuna system zipo, yaani ukishafika tu kuna system zao. Kwanza watakuosha kwanza kichwa ili uishi na maisha yao ya huku. Kwanza watakusugua sugua pale, watakupeleka shule zao za lugha. Wakitoka hapo wanakupeleka kwenye system zao za kazi, jinsi ya kuishi jinsi ya kufuata utamaduni wao. Kuna elimu nafikiri ukiingia tu kama kuna mwaka au miaka 2 au mwaka mmoja, huo ni wa kusugua tu kichwa ili kiweze kukaa kwenye system zao.
Mhm. Mm.
Ukishamaliza hapo sasa ndo unakata kamba sasa, ingia mtaani.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano system za kazi hapa ni ukishakuwa na vibali vyako kama ulivyosema,
Sawa. Mhm.
inakuwa unaandikishwa kwenye France Travail ambayo ni system ya serikali ambayo inakuwa inakupa miongozo, inakupa fursa kwenye email yako kwamba kuna kazi hii na hii na hii.
Mhm. Mm.
Unachagua sasa, unataka kuosha vyombo, unataka kwenda kumenyeka gereji, unataka kwenda kulea wazee, unataka kwenda sijui hadi benki zipo, inategemea na wewe una fani gani, una fursa gani.
Mhm. Mhm. Una fani gani, unatosha wapi?
Yeah.
Bado nataka tuendelee kuzungumza na vijana Remmy. Vijana wengi naamini, sijajua kama kwako umepata hilo, unakuta mtu anakwambia tu Remmy, nialike, mimi nitakusaidia hata kupiga gitaa, nialike, nitakata kwako wakati najishikiza. Yaani zile omba za kutaka watu kualikwa zinakuwa ni nyingi sana, na wakati mwingine hawaelewi maisha ama michakato ambayo ipo ili mtu aweze kualika mtu mwingine. Zungumza na kijana anayehisi labda una nafasi ya kumleta Ufaransa, lakini unambania.
Mialiko ni unaweza ukaalikwa, lakini huku si kama tulivyozoea kwenye nchi zetu, kwenye sehemu zetu, kwenye nchi zetu tuseme,
Mm, mm,
niseme tu nirahisishe, kwa sababu huku kuna mambo ambayo unamwalika mtu, huwezi tu ukamwalika akaja hapa akakaa, anabidi apitie process nyingi sana. Kuna masuala ya, kwa mfano wewe umekuja hapa una visa yako ya miezi 3. Kuna kwa mfano mtu anakuja anasema mimi nitafutie kazi, kazi yote nafanya. Nishapata hizo message nyingi sana, na wakati mwingine hadi najikuta na nikiona sijibuki, kwa sababu unakuta mtu anakuhadisia story ambayo yeye mwenyewe hajui kwanza, hata hajafanya research huku anapotaka ku advise kwamba anatakaje, kukoje, yani yeye anatoka tu anakurupuka anakwambia nataka unitafutie kazi hata ya kulea wazee. Hawajui huku kwamba ili uje huku uje ufanye kazi lazima uwe na vibali.
mm,
Sio kwamba unaamka tu asubuhi mimi naenda kufanya kazi. Kuna masuala ya vibali. Sasa vile vibali, na huku watu hawawezi kukuajiri tu, lazima wakuingize kwenye system, uhakikishe unalipa tax yao,
mhm, mhm,
unalipa hela yao inarudi. Sasa zile system ndo mtu ukifikiria, unafikiria anakwambia da bwana, mimi nialike tu nije nifanye kazi. Anafikiri akitua leo pale airport, kesho anapata kazi, anafanya kazi. Yes, utafanya, lakini huwezi kufanya kazi ya maana, yani utarudi.
mm,
Ni ngumu kiusema kweli.
yeah.
Naweza nikakualika, lakini inatakiwa upate system.
Mhm,
Ingia kwenye, kuna ma website nafikiri hapo ambayo mimi sijafanya utafiti mkubwa wa kujua ni namna gani mtu unaweza kuomba na kupata kazi kutokea Tanzania kuja huku.
mm.
Naona tu kwenye ma TikTok huko watu wanaongea wa Kenya nini, lakini sijajua, sijafuatiliaga hayo mambo.
Okay. Haya, sasa hivi nataka tuzungumzie familia. Remmy, wewe umeoa na kama ulivyotuambia hapo awali umeoa mzungu. Je, mna watoto kwanza, ili utupe experience ya malezi kama mnayo, na kama hamna, mpo tu wawili. Culture, najua yeye ana utamaduni wa Kifaransa, wewe una utamaduni wa mwanaume wa Kiafrika, tena Mtanzania. Mmewezaje kuunganisha hizi culture mbili tofauti, na ukizingatia tani kuna mengi ukiwa mzungu wote mnaosha vyombo, mnagawana bill mezani, kila kitu sawa 50-50, wanataka haki, wanawake wana nguvu, maneno yako mengi sana. Wewe kwako unayoyapitia ni yapi? Ni kweli yasemwayo ama ni kama tu Afrika?
Mtu utamaduni ni mwingiliano. Ukiwa na interculture
Mhm.
mambo yanakuwa sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kikubwa ni kuvumiliana, lakini ni kile kile ambacho ungekipata kama Mdigo akioa mtu wa Tanga, Msukuma, ni kile kile utakachokipata kama Mmakonde akioa Mchaga, ndio kile kile unachokipata kama Mtanzania akioa nani Mfaransa au Mtanzania akioa Mchina.
Mhm.
Kikubwa ni uvumilivu, ni kujua tu kwamba huyu mwenzangu yuko hivi na yeye anajua wewe uko hivi, kwa hiyo mnavumiliana.
Mm.
Nafikiri ni busara ukiwa unajua watu wengi, kwa mfano kama mimi ninaishi hapa hapa ni Ufaransa, kuna utamaduni wao.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kwenye zile percent nafikiri nitakuwa ninachukua zile tamaduni za ninachukua ile culture yao kwa ajili ya kwa sababu mimi wakati niko Tanzania mwenzangu alikuwa anachukua pasenti kubwa ya kacha yangu tunakula naye ugali kama ulivyokuwa Tanzania, tunazurura naye, unamwambia bwana, hapa huyu shikamoo, huyu marahaba, huyu mambo, huyu poa, vitu hivyo, unaelewa.
Mnakaa.
Kwa hiyo na huku nako ukifika huku ni mambo ni yale yale.
Mm.
Kwa hiyo kama ulishazoea wewe unakaa tu unatandika miguu ile kipwani pwani mbaya, unasubiri ugali ndaa mwezi tunaachia mwezi tunaachia manyanga, unarudi nyumbani unatafuta jiko lako la kizibua weka ndani.
Hakuna hizo mambo.
Kuna changamoto yake, lakini kuna raha yake kwenye mapenzi kama haya ya mapenzi ya kupanda ndege ya kuvuka bahari.
Aha.
Kunakuwa kuna changamoto, lakini changamoto zake nazoziona ni kawaida tu,
Mm.
vumiliana tu ndugu yangu.
Mna watoto ama mtoto?
Nina mtoto mmoja anaitwa Jazz,
Mhm.
binti mmoja msumbufu sana, ashaanza kusumbua, lakini yuko vizuri.
Tuongelee experience ya malezi kwa mtoto. Anasema Ulaya baba anapata shift ya kulea mtoto, yani bondi ya wazazi na mtoto ni kubwa sana ukifananisha na nchi za Kiafrika ambapo labda mama ni mama nyumbani, muda mwingi ndo anakuwa na mtoto, baba anategemewa zaidi kuwa mleta mkate nyumbani, lakini Ulaya haiko hivyo. Kwako ikoje? Na ukizingatia unafanya shughuli za mziki na mkeo, je, anafanya kazi?
Mke wangu anafanya kazi, mke wangu anafanya kazi na mimi pia nafanya kazi. Malezi huku ni 50-50 ni kweli. Hakuna huyu majukumu ya mama ni hivi na hivi na hivi, majukumu ya yani, sorry, kuna majukumu lakini inapokuja kwenye malezi, kwa mfano huko tulishazoea kwamba baba we ni mtafutaji, mama anaangalia kila kitu, lakini huku wote ni watafutaji na wote ni walezi.
Alea. Mm.
Kwa hiyo nikisema hivyo nadhani umenielewa.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana ikitokea mwenzangu kabanwa, mimi nafanya, ikitokea mimi nimebanwa, mwenzangu anafanya.
Yeah.
Ikitokea wote tumebanwa, basi tunaenda kumpeleka kwa kuna watu huku wanaitwa nunu.
Maswali ya vijana kuambiana nitafutie mzungu, hasa kwamba nitafutie bibi ama nitafutie babu wa kizungu ni mengi sana. Na yanaanza kujengwa na muonekano. Mtu anaweka dread, atanyoa nywele zake, ataweka para, atavaa makalcha, yani kuna namna atajiweka, ajirepresent kiafrika kabisa, anaamini hicho ndio kinachowavuta wazungu kwa ukaribu zaidi. Je, kuna ukweli wowote nikianza labda kwa kuangalia muonekano wako, una dread, unavaa vitenge, ndivyo sababu hasa zilimfanya waifu akakaa upande wako akavutika huku akuona vijana wengine?
Nafikiri ni kweli
Mhm. Kwa hiyo vijana waongeze spidi za kufuga dredi, kuvaa kitamaduni.
hata ukiwezekana hadi vaa Kimasai. Sitaki kukatisha mtu tamaa.
Aha.
Unajua bwana, wale watu ambao tunafanya maybe musician, wachoraji, unakuta ambao wanafanya kwenye mashirika ya kisanaa kama Nafasi na unaelewa Alliance Francaise.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wale watu wote wenye mzunguko ule ndo watu ambao sisi ndo unatuonaga hivi na vitenge vitenge, naiba vitenge nini vya wazee tunatinga. Kwa hiyo sasa ile ni sio ni dhana tu, ni sawasawa sasa hivi.
Mm.
Kwa mfano kuna wafanyabiashara na wanakuja huku wanaenda Tanzania kwa ajili ya masuala ya biashara na wanakutana na wafanyabiashara wenzao wanaoana, lakini wale hawajulikani kwa sababu hawajihusishi na masuala na hata nafikiri hata wakati mwingine unakuta mtu ukiwa na mgeni unajikuta tu unapenda na wewe ujipresent wewe ni nani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile kujipresent sasa ndo unajikuta watu wanasema "Ah, wanapenda watu wenye vitenge vitenge." Ni kujipresent kwa sababu ukifika huku utamvalia, unavaa suti nini nini, lakini ikifika ile wakati unataka kujipresent wewe ni nani, ndo nafikiri inakuwa ni vizuri sana.
Nguo zako. Wanasema your culture, your identity.
Yes, kama ulivyojitupia hapo, nafikiri kuna siku unajiachia, naona unachapa.
Yeah.
Kuna mimi hata mimi kuna siku nachapa la jumba la maana kobe lile naweka.
Mm. Kweli kabisa. Na swali lingine nilitaka uelezee kuhusiana na culture shock, yani vile vitu ambavyo ulifika Ufaransa vikakustaajabisha, ukaona hivi mimi sitaweza, ama hivi mimi kwangu ni kitu kizuri, hebu ngoja ni adapt, japo sio kitu kilichonikuza.
Kuna vitu vingi humu ndani yake. Unajua miaka hii mitatu unajifunza vitu vingi kweli kweli yani. Kwa mfano kimoja cha kwanza kwenye kula, wenzetu kwenye kula wanaheshimu. Kwa mfano kwenye kula wenzetu wana kuna dessert,
Mhm. Dessert?
kuna main, alafu kuna inaanza apelo, inakuja main, inakuja sijui nini, kama vitu kama vinne hivi nimesahau, sorry, ambavyo mimi mara ya kwanza ilikuwa inanichukua ngumu sana, kwa sababu mimi nishazoea tukidondoka tu pale mezani linadondoshwa liugali ndi na mamichuzi wala tunapiga, lakini huku bwana kwa mfano sikukuu ya Christmas au kwenye umealikwa mgeni, cha kwanza pale unaletewa labda unaletewa visnacks, unaanza kupiga pale mdogo mdogo na vidrinks eh?
Mhm.
Ikitoka hapo inaletwa chakula sasa kile ambacho kwa mfano ukishatoka hiyo wanaleta tena chakula kingine ambacho kabla ya main food unakula.
Mhm.
Kumbe wenzetu unakula kidogo kidogo. Mimi wakati naingia bwana, nilivyoletewa zile snacks nikachapa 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 pale snacks kana kibakuli nakifanya hivi kana au nikaambia bwana, hapo bado kuna vitatu havijafika. Hapo ndo nakuja kushangaa na hapo nakuja kushangaa mwishoni pale kati linadondoshwa kuku la maana mbaya, naona inakuwaje sasa?
Taratibu.
Sasa ile ndo ilinichanganya. Baadaye ndo akaja akaniambia, bwana, sisi huku utaratibu wetu wa kama mgeni umefika na culture yetu, mtu ukikaa mezani unaweza ukakaa yasiyopungua masaa 2 mnakula tu,
Mm. Mm. Very true.
mnakula tu. Kwa hiyo maelezo na ikitokea sikukuu kubwa hizi kama Christmas na nini, unaweza ukajikuta mnakaa hadi masaa 3 mnakula tu, na sio kwamba mnakula vitu vikubwa, ni kwenye kula kuna mazungumzo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wao sehemu ya kula wamechukulia kama ni sehemu ya mazungumzo, kwamba ya kutengeneza ile kujua nini unafanya zaidi.
Mm. Mm.
Kwa ile mi kwangu, kwa sababu sisi nakumbuka wakati tunakuwa, ilikuwa unaambiwa mzee anakwambia wewe ukila usiongee.
Huku mnakula, huku mnapiga stori.
Ehe, lakini sisi sasa huku watu wanatakiwa unakula ndo sehemu ya kuongea, lakini hii kule nyumbani ilikuwa kula ni dhambi, kula huku unaongea.
Adabu. Heshima.
Tuliambiwaga hivyo sisi wahenga wakati tuliambiwa bwana, hii kula huku ni dhambi, lakini sasa huku bwana kuna hii.
Yeah. Mm.
Lakini kingine hali ya hewa ilinisumbua mwanzoni, lakini kwa sasa niko poa na naweza nikatoka hata hivi na kipindi cha winter. Kingine nafikiri ni hata utaratibu wa malezi ya mtoto pia ni kitu ambacho ni tofauti na nyumbani.
Mm.
Sio sizungumzii wote, nazungumzia wale familia, kwa sababu kuna wengine ambao waliishi wanaishi kwenye maisha ya huku, lakini kwa sisi ambao
Kusaidiana.
kuna ile yani huku ni mwanao ni mwanao. Kwa mfano unaweza yani huwezi ukatoka tu ukasema mtoto wangu nampeleka kwa bibi yake, yani bila kutoa taarifa.
Ah, okay.
Yani
Bibi naye anaombwa, naomba nimlete mjukuu, sio kwetu kule unambwagia tu Jumaa, unakuja kumfuata Jumatatu.
nena unamwambia nakuja, namleta saa 4, namchukua saa 6. Saa 6 hakikisha yuko uko pale.
Time wanaenda na muda watu.
Muda ni kitu muhimu sana, yaani muda huku, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa muda. Kwanza, kwa mfano ukiangalia usafiri unakwenda kwa muda,
Mhm.
yaani kazi, yani huku ni kila kitu kinakwenda kwa muda. Kwa hiyo ukimpotezea mtu dakika 5 ujue umemharibia ratiba yake ya siku nzima.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo yani muda huku ni kitu muhimu sana. Kwa mfano hakuna yani ukisema, yani cheza na vyote lakini usicheze na muda. Kwa hiyo ni hivyo.
Very true.
Kwa hiyo vitu vingi yani unajua ni mambo.
Naamini yani hapo umepigilia msumari mzuri sana. Cheza na vyote, usicheze na muda. Na mimi pia nataka niongee na vijana ambao wanatutazama hasa wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na kadhalika, kwamba unapoambiwa usicheze na muda inamaanishwa ukichelewa kweli, labda treni au basi inapita saa 4 kamili, ina maana ukifika wewe 4 na dakika 1 2 imekuacha. Unatakiwa wakati mwingine uwahi walau dakika 5 kabla, inawezekana ikawahi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya muda unaweza kufanya vitu vingi zaidi kuliko ukiwa nje ya muda wako. Halikadhalika umekubaliana na mtu miadi, tukutane, jitahidi utokee mapema, kwa sababu ukichelewa labda pia ana miadi mingine, kwa hiyo utamchelewesha, kwa sababu muda ndio kila kitu. Kwa hiyo kijana unayetutazama na una ndoto za kwenda kuishi Ufaransa ama nchi yoyote ya Ulaya, Amerika, popote, hata hapo ulipo, anza kujijengea utaratibu huo, itakusaidia sana. Remmy, mimi bado nataka tuongee na masuala ya kifamilia. Kwanza wife yuko, tunaweza kumuona anaongea Kiswahili ama wewe Kiswahili ni wewe, Kifaransa ni yeye. Humo ndani mnazungumza lugha gani ndani?
Humu ndani tunaongea lugha tatu: Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa.
Kwa hiyo ilibidi mjifunze zote ama imekuwaje mnaongea lugha zote tatu?
Tumekutana na Kiingereza,
Mhm.
tukaishi na Kiswahili, lakini baada ya kupanda ndege kuja huku tumekutana na Kifaransa. Kwa hiyo tunaongea lugha zote tatu na tuna muda mwingine tunachanganya zote kwa pamoja, lakini mara nyingi tunapendelea kuongea Kiswahili, na kwa sasa kwa sababu ya mtoto, kwa sababu wanashauri kwamba kwa sasa mtoto anatakiwa akue akisikiliza lugha moja au mbili zisipungue.
That's very good.
Kwa hiyo tunaongea sana ya Kiswahili na Kifaransa.
Upo huko Ufaransa kwa mwaka wa tatu sasa, kuna changamoto gani ambazo umeziona na ukizingatia umekuwa ukiitwa sana kwenye hafla mbalimbali za ubalozi ambazo ungependa zifanyiwe kazi na zibadilike kwa maslahi mapana ya nyinyi kama Watanzania mnaoishi Ufaransa?
Changamoto nafikiri ni changamoto ni zile zile ambazo wenzangu wote wanaziona, ni zile zile ambazo zipo. Nafikiri kuna hii mambo ya uraia pacha, nafikiri ni kitu muhimu kwa ajili ya kuendelea kupata kama hao watoto wanaozaliwa sasa hivi wanakuwa wana baba Mswahili, mama Mfaransa.
Mhm. Mm,
Kwa hiyo ni vyema na wao, kwa sababu kama ukiangalia watoto kama hivi baada ya miaka 18
mm, mhm.
inakuwa ni mtihani kidogo mtoto kuchagua wapi aishi. Kuna ile niliona clip, kuna ile clip moja niliona ya Bongo Zozo
Aishi, yes. Ehe, ile ya Bongo Zozo na familia yake, yes.
akawa anasema kuhusu mwanaye kwamba amemchagua kumpa uraia wa Uingereza kwa sababu ya masuala ya security mbalimbali, lakini moyo wake upo kwenye,
Mhm. Upo Tanzania, atafanyaje? Yes.
nafikiri ni watu wengi wana changamoto hiyo
Yeah, dual citizen, mngetamani kwa hiyo pia na nyinyi mpate hiyo.
kwa sababu wenzetu wana system zao ni nzuri kidogo, kama miaka ya mbele, na sisi tukipata hiyo baada ya maendeleo ni vizuri tutapata, kwa sababu huku kwenye masuala ya afya, elimu, ni vitu ambavyo viko vimenyooka kisheria.
Mhm. Mm. Yes. Yes, viko kila kitu kwa kwenye mfumo rasmi na vinafuata sheria, inafuata mkondo wake.
Yani unaweza ukaenda hospitali, dokta unamhadisia kuhusu habari ya leo, kwamba dokta ana faili lako toka umeingia hapa. Ndio bwana ulikuja hivi.
Very true, yes.
Uliugua hiki, uliugua hiki, uliugua hiki, uliugua hiki, kutokana na kile ulichougua mwanzo, hii sasa hivi unatakiwa ufanye hii.
Mm.
Unanielewa? Connection ya zile system. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho wanacho. Unakuta wana mfumo kwamba unakuwa na dokta mmoja ambaye ndo anakuwa yeye ndo mpaka unafariki ndo anakuwa anajua system yako yote. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hata sisi wageni unajikuta ndo tu kitu hata tunanufaika navyo vitu vizuri kama hivyo, unakuta
Mm. Yes. Mm.
uko kwenye system ya hivyo. Kwa hiyo ni vitu vitatu, lakini pia kuna kitu nataka kusahau, nitaka kusahau. Kwa mfano kwa vijana ambao wanataka kuja kwenye nchi kama hizi za Europe, cha kwanza ni lugha.
Mhm.
Wanatakiwa wajifunze lugha. Inasaidia sana kwa sababu itakupunguzia kupoteza muda ukija hapa.
Yes. Hilo ni jambo la muhimu. Na kingine ambacho watu wanachotakiwa kujua ni kwamba sio kila mzungu anazungumza Kiingereza. Sawa, eh?
Yes.
Kuna nchi unaenda kama hivyo, unaenda Ufaransa wanazungumza Kifaransa, unataka kwenda Ujerumani wanazungumza Kijerumani, unataka kwenda Finland wanazungumza Kifinish, unataka kwenda Denmark, unaelewa, yaani wana lugha zao ambazo kwa asilimia kubwa ya watu pale wanazungumza hiyo. Halafu sasa Kiingereza kipo kwa baadhi, sio wote, na mtu ni kama tu Tanzania na Kiswahili, wapo wanaozungumza Kiingereza lakini wengi wanazungumza Kiswahili, ndio lugha yetu, na wao wana lugha zao. Kwa hiyo ni muhimu kufanya utafiti wa nchi unaotaka kwenda kabla hujajua, je, kuna lugha gani kule. Kiingereza sawa, kama kipo kitakusaidia, lakini basi jibidiishe kujua lugha zingine ili upate huduma vizuri. Mfano huduma za kijamii, unataka kwenda ustawi wa jamii, unataka kwenda polisi, unataka kwenda benki, kote huko kuanzia fomu unazojaza ni kwa lugha yao. Sasa kama haujui, unaweza kujikuta aidha una sign vitu ambavyo huelewi vikakudumbukiza shimoni zaidi, ama ukajifunga, ama pia ikakusaidia ukajikuta pia wakati mwingine unapata changamoto ya kutafuta wakalimani, ujue nani yuko wapi atakusaidia. Kwa walau ukipenda nchi fulani, itafanyia utafiti, jua lugha, alafu utakapoenda sasa una walau una mwangaza wa wapi uanzie. Hiyo ni kitu muhimu sana ameongelea hapo Remmy Tone, mimi nimepigilia msumari kwa vijana, na naamini mtaichukua hiyo kama fursa ya kuanza kuchangamkia sasa. Remi, mimi naona
Kwa mfano, mfano kama hapa Ufaransa hadi simu, laptop, chooni, sijui wapi kote wameandika Kifaransa.
Sasa utateseka usipojua walau. Yes, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo hamna namna.
Yeah, jamani, lugha very important. Na ni lipi na inakusaidia, inakufungulia, yani unapata uelewa wa mambo mengi sana unapojifunza lugha.
Na
Remi, kingine tuzungumzie upataji wa visa. Vijana wanalalamika sana, wanasema kila wakienda balozi visa za Ulaya ngumu, lakini wenzetu wanakuja nchi zetu bila changamoto. Kwa nini sisi tunapata shida? Ni umeona umekutana na vijana wa hivyo, marafiki zako kadhaa au ndugu ambao wanajaribu, wanakwambia mi nimekosa, wewe umepataje? Na sifa zote na vigezo vyote nimekamilisha, lakini nimenyimwa visa. Au wengine hata appointment anasema amekosa.
cha muhimu
Unadhani wanakwama wapi? Ama ni shida iko wapi? Ipo kwa upande wenyewe huku wanakoombwa visa, ama waombaji visa ndo wana changamoto?
visa kuna maswali na yale maswali ambayo yapo pale ni sio maswali ya kwamba mwezi huu unafikiria mwezi ujao unaenda Ulaya. Panga plani zako mapema, yani mwaka mmoja kabla.
Mm,
Tuna tatizo sisi la kupanga plani. Panga plani zako, mwaka ujao nataka niende Ulaya.
mm,
Fanya research.
mm,
Kuna maswali mule, watu wengi benki, unakuta benki statement hawana, wana nini, sio wafanyabiashara. Unataka kwenda Ulaya, unataka kwenda kufanya nini?
mm.
Unanielewa? Kwa sababu wenzetu system zao, yani mtu maswali yale yote anajikuta karibia yote ana nini cha kujibu. Watu wengi mi nakutaga watu kwa network niliokuwa nayo mimi, unakuta mtu unakuja Ulaya, kuna maswali mule, sitaki kuongelea sana kwa sababu ni maswala ya kidokumenti, lakini maswali ya kibenki benki nini na maswali mengine
Yeah, zile document muhimu ama vitu muhimu ambavyo vitaaminisha ubalozi uweze kumwamini kumpa hiyo visa na kuwa havijibiki yani anajibu vya kutia mashaka, maswali mengi.
Unajibu lakini unajibu janja janja, lakini kama mtu Unaenda, mbona watu wanasafiri, wanaenda China, wanaenda wapi?
Mm, Yeah.
Lakini unatakiwa mi nafikiri kitu cha muhimu, kwa sababu wao ubalozi sio kazi yao kukuzuia wewe usiondoke. Kazi yao ni kuangalia kwamba dokumenti zako ziko sawa. Wanaangalia tu dokumenti zako sawa.
Yeah.
Kama dokumenti ziko sawa, unasafiri.
Tunapewa. Kwa hiyo jamani, muhimu ndio hilo.
Kwani sisi wote tulokuja huku, kwa mfano mimi masuala ya kifamilia ni statement yangu ilikuwa ni kifamilia, nimekuja,
Yeah, proof. Maana watu wanakwambia thibitisha, unaenda Ulaya kwenye familia yangu, nimeoa, unaweka cheti cha ndoa.
lakini
Naenda si kibiashara kufunga mzigo, we ni mfanyabiashara, labda nina duka, wala uonesha unalipa kweli kodi, wewe ni mfanyabiashara, unatambulika, una leseni, utaambatanisha hivyo vyote, vitawaaminisha kweli huyu ni mfanyabiashara. Lakini unasema mfanyabiashara, leta leseni, huna, inakuwa ngumu kweli.
yes. Au unaleta leseni umeanza juzi, inaonekana kabisa wewe mwezi uliopita ndo umeanza kufikiria kufanya biashara.
Yeah, ndo umeanza mipango.
Wewe umeanza tu biashara juzi, mwezi uliopita, mwezi huu unataka kufikiria kwenda kuchukua mzigo Ufaransa.
Marekani au Ufaransa.
Kwa hiyo tengeneza mipango mapema, yani unatengeneza mipango yako mapema kabisa nafikiri.
Jamani Remmy, asante sana.
Yeah.
Mimi naamini vijana wanaotusikiliza wamejifunza kutoka kwako, wameelewa dondoo ABCD za wapi waanzie kwenye ndoto na matamanio ya kuja Ufaransa. Remmy amefunguka mengi, na mimi nitaomba nikutag ili kama kuna mtu ana swali anataka chochote ajifunze ama afahamu kutoka kwako, usisite kumjibu. Lakini nisisitize jamani, nitakapoweka akaunti yake na kumtagi hapo, tafadhali, kama ni maswali basi yawe maswali ya kweli. Wewe kama kijana mwenye ndoto ya kutaka kwenda Ufaransa, ama kuna vitu unahisi kutokana na interview uliosikiliza, Remmy atakusaidia. Lakini pia usimpe mzigo, maana najua kuna mwingine ataona ndo kama hey, njia ya Ufaransa ndo hii. Hapana, hapa tunasema tunaweza kuwa una mipango yako, lakini unahisi hiki sijaelewa vizuri, hiki huyu yupo kule anaweza akanisaidia walau kunishauri, basi atakuwa pale, lakini isiwe mambo labda unaomba pesa ama nini, hapana.
Lakini Selina, mtu mi napendaga sana mtu akiwa anaweza kujimudu kuja huku kwa sababu inakuwa ni vizuri.
Yeah. Jamani, Remmy ameongea jambo la msingi, tufunguke, tusafiri. Ukifunguka, ukisafiri, jamani, mawazo pia yanabadilika, hautabaki kama ulivyo unapotoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Usijifungie ndani ya boksi moja, fuko think, wanasema kama vile mawazo, unavyo think out of the box. Kwa hiyo hata wewe toka nje ya nchi yako, unaipenda nchi sawa, rudi wekeza nyumbani, lakini toka unapoenda mahala kwingine unaona, unajifunza, unajua wenzako wanafanyaje, unaleta zile changamoto ama maendeleo nyumbani, basi inakuwa mambo mazuri kabisa, hasa kwa vijana. Usisubiri umri usogee alafu uanze kusafiri huku kupata shida huku ambapo anasema kijana maji ya moto, basi chemka ukiwa unaenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, jipange. Na mimi nachoweza kusema na siku zote huwa nasema wazungu sio kama wanasafiri wao, yani kila mwaka ni mtu anajipanga. Mtu labda amepanga kwenda Afrika, anaweza akaipanga hata miaka miwili kabla, anadunduliza pesa zake, anajua atafikia wapi, atalala wapi, atakula nini kwa huo mwezi ama hizo wiki atakazokuwa yuko pale ama hizo siku atakazokuwa amejipangia.
Yeah.
Ni mipango. Hata wewe inawezekana kama unaweza kuweka, unapata 10,000, kwa sababu mimi naweka 5,000, 2,000 kila siku. Nataka tu niende hata nchi jirani ndani ya Afrika, nataka niende Nigeria, nataka niende Ghana, nataka niende Rwanda, niende. Unaweza ukajifunza, sio lazima uanze nchi za mbali. Nchi zinazokuzunguka anza nazo, alafu baadaye unatafuta nchi nyingine za juu zaidi. Cha msingi anza, usifikiri, usione uvivu, anza na kuwa na dokumenti zako vizuri kabisa. Sawa jamani, eh?
Unamfuata Selina, unamfuata Remmy, unamfuata na watu wengine.
Exactly, tuko hapa sisi tutakujibu kwa moyo mmoja kabisa. Thank you so much Remmy, labda kwa kumalizia, kama una neno kabla hatujaagana.
Na mi napenda unachokifanya,
Thank you so much.
kuwajuza watu maisha ya huku ni kitu muhimu, na Mungu akujalie uendelee
Amina, amina.
kuwafungua watu masikio na macho. Najua watu wengi hawapendi information, wanapenda vitu labda sijui fulani kaka sasa hivi anatoka na huyu Mario amefanya hivi, lakini Tunachokiongea ni kitu muhimu sana ambacho watu wengi wanatakiwa wakisikie.
So thank you so much, Remmy, na imani wakati mwingine tena tukikuhitaji utatukaribisha tuweze kujifunza zaidi kwa pamoja, kwa sababu unajua kwenye safari hii ya maisha kama wana diaspora kuna mengi ya kushare experience. Maisha ya Ulaya na upweke, wakati mwingine tunapozungumza hivi inasaidia kuweza kujumuika na wenzetu na kushare experience za maisha yetu. So thank you so much, Remmy, na nikutakie jioni njema.